Washaona madhaifu. Washajua kwamba huyu mimi namfunga, na ndio maana mimi naimba namuhitaji. Na mimi nakwambia Bushiri, jambo ambalo mimi kama mimi nimelishukuru zaidi ni Yanga kutoka kwenye hatua hii kuliko kuna kucheza finali.
Kwa nini Dossa?
Sababu mimi nayajua ya mbele. Sio haya, lakini ya mbele mimi hakuwa nayajua.
Yapi hayo?
Nayajua. Simba hahitaji kutufunga. Simba anachohitaji kwetu sisi ni kutudhalilisha, na kama tungeingia kwenye mfumo tungedhalilishwa. Mimi baada ya mechi kumalizika zidi Azam nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Kushangilia.
Kutolewa. Si unaelewa vizuri? Kama tungeingia fainali tunaenda kucheza na Simba ile. Simba kina Libasse, Simba ya kina Oura, Elia Mpanzu, Clatous Chota Chama. Timu yetu ilivyokuwa na shida ya mabeki hivi sasa. Timu yetu ilivyokuwa na shida ya washambuliaji hivi sasa. My God. Tungefungwa.
Na mtazima mashabiki.
Na sio kufungwa, tungedhalilishwa.
Na siku hizi wanapiga wakikufuma na kupiga nyingi nyingi.
Ndio shida hiyo. Ndio maana mimi katika mtu ambaye ameshukuru, amefurahi Yanga kutolewa na Azam ni mimi.
Na walikuwa wanataka. Na Ahmed amekwambia mna bahati.
Na tuna bahati kweli. Weka uangalie baada ya mechi kuisha sisi kutolewa, wale kwenye peji yao na posti goli alilotufunga Meja Isamuhyo. Maana yake ni nini? Si hakuwa shaandaa mitego yao.
Kwa hiyo tungeliona goli la Puskas tena.
Ah, yangefungwa zaidi ya yale.
Lakini Dossa, surprise nyingine goalkeeper pia aliyefungwa zile bao tatu za jana ni Djigui Diarra, kiongozi, wenyewe wanamuita goalkeeper kiongozi. Na kila mtu anajua uwezo wake, hakuna asiyotambua uwezo wa Djigui Diarra. Goli tatu kufungwa. Hatujaona analalamika. Maji amefika hapa Dossa.
Na ndo mara ya pili kwa Diarra kufungwa goli tatu kwenye mechi moja. Mechi ya kwanza ilikuwa ni finali dhidi ya Coast, goli 3-3. Yes. Ya kina Sop. Hivi Sop bado yuko Azam?
Yuko Azam pale.
Haja jana hajamchezesha.
Jana cheza Sopo, hajacheza Saaduni jana.
Mama we.
Jana.
Mama we. Ndio nakwambia hivi Azam jana hawakuwa tofauti na
Akamiko ametokea sabu.
Tena dakika 92, baada ya dakika 2 ndo anaingizwa Akamiko.
Ametokea Lawi mwenyewe ndo ametoka sabu akaenda kufunga. Super sub. Manula yuko nje kule. Aliingia forward.
Azam wajanja. Yaani Azam inawezekana kuna mtu ashacheza naye nje ya uwanja kwamba huyu jamaa wewe ndo mwenye nafasi ya kumzuia. Sasa jiulize, tunafungwa goli tatu. Akamiko iko nje, Saaduni iko nje. Manula iko nje. Kanuti kaanzia sabu.
Lawi. Alifungwa pia Diarra.
Tumechanganyikiwa. Jana mpaka mapasi tunajipa wenyewe. Wewe umeona goli la tatu alilofunga nani Kitambala yule? Pasi katoa nani? Sasa ile pasi angetoa Mwamnyeto mwanangu wa Tanga, sijui ingekuwaje jana.
Umemkosa Baka, beki bora, beki bora wa Young Africans.
Kila zama zina watu wake. Yaani zama hizi mimi nitakuwa mtu wa mwisho kama kuna mchezaji tunaweza tukapata tuzo ya beki bora au mchezaji bora kwenye klabu yetu. Mimi hapa nitakuwa mtu wa mwisho, labda tupate mfungaji bora, lakini kiungo bora hatupati, mchezaji bora hatupati, kipa bora pia 50 kwa 50.
Inawezekana asipatikane pia.
Inawezekana pia asipatikane. Beki bora ndo hatupati kabisa.
Huko ndo hakuna haja ya kujipa stress.
Yaani uko usijipe stress Bushiri.
Kuna mtoto anashangilia kama Cristiano Ronaldo kwa mkono hapo.
Ushindi Rock, mama huyo.
Dossa, kuna vijana jana wamepewa kidogo muda wa kucheza. Kibwana Shomari amecheza lakini mechi ilimshinda mapema sana. Msindo. Msindo anakaba hadi kivuli Msindo.
Pascal Msindo ni miongoni mwa mabeki bora sana wa kushoto. Na ni mchezaji ambaye kama akiendelea kujitunza atakuja kuwa muhimili wa timu ya taifa. Mimi nimejiuliza Mwalimu Molini amepata kiburi gani cha kumwanzisha Shomari Kibwana afu ya Kwasi yuko nje?
Na kuna kitu niliwahi kukuambia Bushiri, Yanga na mamlaka kuifunga timu yoyote Tanzania. Lakini akishaingia kwamba we are the Yanga, we are the champion, atafungwa, atadhalilishwa.
Ndio yale.
Ndo yale sasa. Sababu ukiangalia statistiki ya Yanga na Azam, mechi nyingi za knockout stage Azam kapotea. Sasa Yanga kaingia na imani ile ile kwamba mimi namweza, huu namudu. Kumbe Azam kwenye akili yake anaamini mimi ubingwa wa ligi kuu siupati, basi hata huu.
Nipambanie.
Mwanaume kaingia fainali. Na kitu pekee ambacho inawezekana wewe ukijui, Azam tangu ameanza mashindano msimu huu karuhusu goli hizi dhidi ya Yanga.
Goli mbili jana hiyo. Yanga ameruhusu 4 kama sasa. Mechi ya 7 alishinda 7-1.
Alishinda 7-1.
Wameruhusu goli 4. Azam goli hizi.
Sijajua rekodi ya Simba, nitaifuatilia.
Simba
Lakini Azam karuhusu hizi mbili. Ina maana Azam anaweza akawa bingwa kwa kuruhusu goli mbili ya mashindano.
Watu walitabiri kwamba ikitokea wanakutana Simba na Yanga itakuwa ni moja ya mchezo bora sana. Japokuwa tunajua kwamba inakuwa mchezo bora, lakini huo utavutia sana. Kukutana kwa Simba na Azam, pengine tegemea kuiona ni dabi ya kibabe kutokana na performance ya Azam ambayo ameonyesha kwa Young Africans, au ubora wa Simba una uwezo wa kuamua kwamba Azam timu ndogo.
Mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ya kiushindani. Lakini neno pekee ambalo naweza nikalisema, hii itakuwa ni mechi ya kisasi.
Kwa nani?
Kwa Azam. Yaani Azam anajua kabisa kuingia fainali na Simba, Simba anaenda kulipa kile kisasi alichodhulumiwa pale Chamazi. Sababu leo ukiangalia alama mbili ambazo Azam Simba anazidiwa na Yanga, zipo walizodhulumiwa dhidi ya Azam.
Na kumbe
Mwamuzi alishindwa kumudu mchezo. Kuna matukio kama mawili aliwadhulumu Simba kwenye matukio ya penalty. Kwa hiyo Simba anaenda kucheza fainali hiyo dhidi ya Azam. Moja, anataka ubingwa ambao ameupoteza miaka 5, miaka 4, si ndio? Lakini pia anakwenda kumwambia Azam, wewe ndio mtu ambaye uliniharibia mimi nisichukue ubingwa wa ligi kuu. Leo nakuonyesha.
Kutegemea ni kitu hatari ya siku hiyo.
Sasa raha ya hiyo mechi Bushiri, omba Mungu ipelekwe kwenye uwanja wa neutral ground, yani ule uwanja ambao uko hauna mabonde bonde, hauna marekebisho, uwanja ambao kapeti linanyooka.
Nyumbani.
Mimi naomba Mungu iwe Tanga. Naomba Mungu iwe Tanga. Alafu mkute siku hiyo Libasse kamka vizuri. Alafu mkute siku hiyo Aura ndo kaja na mashetani yake kutoka Ivory Coast. Mama wangu.
Wala kina Emida tu waona wanapanda tena.
Amidi Mau, mimi taarifa nilizokuwa nazo, Yusuf Kagoma ameshaanza kumfanyia mazoezi. Lakini Kante pia kashapewa jukumu, bwana sikiliza. Azamu wanawini sana pa katikati ya uwanja kina Faisali, kina Himid Mao na kina Akaminko. Kwa hiyo we Kante na wewe Neo Maema, fanyeni kazi mapema. Kitawaka Bushiri. Na mimi naomba Mungu atujalie tuwe hai.
Amina.
Alafu naomba Mungu atujalie hiyo siku ya mchezo tuwepo uwanjani.
Inshallah tutakuwa uwanjani inshallah. Tuangalie hiyo mboga.
Kitawaka. Ni fainali yenye hisia, ni fainali yenye mvuto na ni fainali ambayo kila mpenda soka Tanzania ataenjoy kwenye hiyo fainali.
Dossa, kama Djigui Diarra amefungwa zile goli 3 na kiwango chake ni bora sana. Na Azam wanakuja kwa kasi sana. Kasal hatima yake itakuwaje siku?
Jibri Kasali. Mimi naamini miongoni mwa golikipa bora waliopita Simba ni Jibri Kasali. Ingawa ana changamoto zake, ana madhaifu yake, lakini binafsi siwezi nikaondoa ubora wake ndani ya goli kiwanjani. Sababu Kasali kamwangalia vizuri kwenye statistiki yake, ni golikipa ambaye amekuja dirisha dogo kwenye ligi. Lakini ukienda kwenye table ya magolikipa ambayo wameruhusu magoli machache, Kasali yupo. Ukienda kwenye table ambayo magolikipa wanaongoza kwa clean sheet, Kasali namba 2. Namba 1 nani? Djigui Diarra. Sasa jiulize, kama namba ndio zinazomtoa mchezaji bora pekee, Kasari kaingia dirisha dogo ana clean sheet 13, Diarra kaanza ligi na clean sheet 15. Wewe unaondoka na nani? Wewe. Kwani hamfai kutoa maoni? Ni sisi tu.
Tuondoka na goalkeeper bora.
Goalkeeper bora wa msimu gani sasa? Kwa sababu goalkeeper bora wa msimu uliopita ni Diarra.
Tuondoka na goalkeeper bora ambao watachagua msimu wa
Na goalkeeper bora msimu uliopita pia kuchaguliwa. Tukumbuke hilo.
26. Atakayechagua 26 mimi naondoka na wewe.
Sasa bado.
Ya ndio tusubiri.
Hatunazungumzia mpaka sasa.
Wote magolikipa
Wanaogopa kutolewa kwenye media day. Watu wanatolewa kwenye media day huko. Ukinyooka tunaambiwa wewe ufai. Wewe ukimhoji yule unaambiwa kwa nini umuhoji yule?
Tuzungumze kiwango cha Anicet Oura, japokuwa kwenye mechi ya dhidi ya Coast hakupata nafasi. Na mimi aliamua kuwapumzisha tu. Aliogopa kutengeneza mvua ya mabao ile siku. Steve Barker, Anicet Oura ameendelea kuwa bora na kwenye dabi huwa anafanya vizuri pia. Dhidi ya Azam FC unamuona akifanya zile tani zake, anaenda narudi, shambulia, cheza mpira kama unacheza na kina Cristiano, kina Messi, dhidi ya kina Clatous, kina Neo Maema, Elie Mpanzu ambaye alikuwa anasemwa sana, mlikuwa mnamwania na Young Africans. Mlikuwa mnamsema kiwango kimekufa, Elie Mpanzu amefufuka. Anicet Oura unamuona yule ambaye ataendelea kuimba pale Simba.
Anicet Oura ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri kwangu. Kuna siku moja niliwahi kusema partnership ya Libasse na Oura haina tofauti na partnership ya Lamine Yamal na Rafinha Barcelona.
Yaani Anicet Oura na Libasse Gueye, Lamine Yamal na Rafinha.
Zile partnership zao, yes. Niliwahi kusema hivyo. Watu wakanishambulia sana. Lakini chukua hii note. Uwanjani ukiwa na Libasse ni sasa una wachezaji watano kwa wakati mmoja.
Watano wa ligi kuu au championship.
Watano wa ligi kuu. Ukiwa na Oura ni sasa una wachezaji watatu kwenye ligi kuu. Yaani kitendo cha Simba kuingia uwanjani wakimwanzisha Libasse, wakimwanzisha na Oura, wao itakuwa wame oversize ya wachezaji ndani ya uwanja.
Kuna advantage wachezaji 8.
Yes. Sababu kiwango alichokuwa nacho Libasse, ana uwezo wa kudribble anavyotaka. Ana uwezo wa kufunga anavyotaka. Lakini vile vile pia ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Lakini kamsome vizuri Libasse, anaweza kuja kuitoa timu chini kuipeleka juu. Maana yake anakuja kukaba kwenye eneo la hatari. Sifa ngapi nimekupa hizo? Sasa kuna mchezaji sifa yake ni hii moja. Mfano Clatous Chota Chama, sifa yake ni moja tu. Moja mbili. Kuituliza timu na kutengeneza magoli. Umeelewa vizuri? Lakini kamwangalie Libasse. Nenda pembeni kule kamwangalie Oura. Anakaba, anafunga, ana assist na bado anakuwa ni msumbufu mbele ya wapinzani. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusiana na Libasse, mimi nishamaliza. Libasse kwangu mimi namchukulia tu kama Rafinha.
Steve Barker anaendelea ku over, sio sema ana oversize timu ambazo anakutana nazo hapo. Timu ambazo anakutana nazo tunaona na sasa hivi anaingiza wote wachezaji. Chama ndani, Mpanzu ndani, Libasse ndani. Sasa kwenye dabi Anicet ndani. Hivyo akiingia wote. Dossa, hivi mechi tunaenda kutazama.
Ukimuondoa Florent Ibenge, kocha wa Azam, Tanzania kuna kocha mwenye CV kubwa kama Steve Barker. Na ndio maana mimi nafanya uthubutu wa kijasiri kusema kocha bora wa msimu huu ni Steve Barker.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Huwa mimi siogopi. Sababu mimi mpira najua, mpira nimecheza.
Kazi zako hizo.
Alafu technique na technical za mpira mimi nazijua.
Hutaki kuhadisiwa.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukimtaja Steve Barker ni kocha ambaye anachokifanya anakijua. Na moja ya watu ambao wana Simba wanapaswa kumshukuru ni yule mtu aliyotoa wazo kwenda kumsajili Libasse Gueye. Nani? Steve Barker. Na katika mtu ambaye anapaswa kulindwa kwa nguvu kubwa hivi sasa ni kocha Steve Barker. Ameibadilisha timu. Ameifanya timu kuwa ya kiushindani, lakini pia ameifanya timu kuwa ni timu ya kushinda.
Sio kuzurura tena.
Sio kuzurura. Leo Simba inakufunga idadi ya magoli inayotaka. Leo akiamua usiku wa kufunga goli moja anaenda kufunga moja. Wakilala wakisema wataka kufunga goli tatu wanakufunga tatu, nne nne. Hii ni kazi ya kocha. Kwa hiyo ukimtaja Steve Barker Bushiri unataja makocha bora kwenye ligi yetu. Na mimi nikuhakikishie Simba iko mikono salama chini ya Steve Barker.
Shukrani sana.
Asante sana.